Hakuna mtu anayeweza kujua kule ambako anaenda isipokuwa Roho Mtakatifu awe yuko ndani yake. Hakuna mtu anayeweza jua kile ambacho kitampata isipokuwa Roho Mtakatifu awe anaishi ndani yake. Petero angejua kile ambacho kitatokea, hangeweza kumwambia Yesu kwamba yuko tayari kwenda pamoja naye gerezani hata pia kifo. Lakini Petero alikuwa hajui kile ambacho kitampata. Yesu alimwambia Petero, nimekuombea dua Petero, ili imani yako isififie. Mara tu utakaporudi kwa ndugu zako, watie nguvu. Yesu alijua kile ambacho kitatukia baadaye, lakini kwa sababu Petero hakuwa na Roho Mtakatifu, Petero hakujua kile ambacho kitatukia. Fundisho letu la siku ya leo, thamani ya kuwa na Roho Mtakatifu. Petero angekuwa na Roho Mtakatifu, hangeweza kumpinga Yesu kwa sababu angethibitisha kwamba kuna mambo ambayo yatatukia. Lakini kwa sababu Petero hakuwa na Roho Mtakatifu, basi hangeweza kujua kile ambacho kitatukia. Ndiyo akamwambia Yesu, niko tayari kwenda pamoja nawe hata gerezani na hata pia kifo. Yesu akamwambia Petero, kabla jogoo liwike utanikana mara tatu. Yesu alijua kile ambacho kitatukia kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa anakaa ndani yake. Watu wa dini wao hutaka kuona ndio wakaamini. Petero aliamini kwamba maneno ya Yesu yalikuwa ya uongo kwa sababu yeye alitaka kuona ndio aamini. Lakini kwa sababu Yesu Kristo, Roho wa Mungu alikuwa anaishi ndani yake, Yesu Kristo alikuwa ananena yale ambayo yatatukia, yale ambayo yatampata. Kwa hivyo usipokuwa na Roho Mtakatifu, basi hauwezi kujua kile ambacho itakupata. Usipokuwa na Roho Mtakatifu ni sawa na mtu ambaye ni kipofu. Washirika wa leo, Wakristo wa leo wamekuwa vipofu, ni sawa tu na vipofu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kujua kile ambacho kitampata isipokuwa Roho Mtakatifu awe yuko ndani yake. Nimekwambia kwamba Petero angekuwa na Roho Mtakatifu hangeweza kumpinga Yesu, hangeweza kushindana na Yesu, hangeweza kumwambia Yesu kwamba niko tayari kwenda pamoja nawe gerezani na hata pia kifo. Lakini kwa sababu Petero hakuwa na Roho Mtakatifu, hakuweza kujua kile ambacho kitatukia maishani mwake, kile ambacho kitampata Yesu. Kwa hivyo ikiwa hauna Roho Mtakatifu, wewe ni sawa na mtu kipofu. Chochote ambacho unakifanya una guess. Chochote ambacho unakifanya unafanya kugesia, kwa sababu hauna uthibitisho kwamba hiki kitu ni cha kweli. Aliye na uthibitisho kwamba kitu hiki ni cha kweli ni yule ambaye yuko na Roho Mtakatifu. Aliye na uthibitisho wa kwamba hiki kitu ni cha kweli ni yule ambaye yuko na Roho Mtakatifu. Petero angekuwa na Roho Mtakatifu, angemwambia Bwana, ni kweli ninakupenda, lakini hivyo hivyo yale ambayo umeyaongea ni ya kweli, nitakukana. Lakini kwa sababu hakuwa na Roho Mtakatifu, hangeweza kujua kitakachompata, hangeweza kujua kitakachotokea. Kwa hivyo Wakristo wa leo wamekuwa vipofu.
Kwa sababu hawana Roho Mtakatifu, chochote wanachokifanya wanajaribu tu, wanafanya kugesi. Nikwambie kwamba ukitaka kujua mtu ambaye hana Roho Mtakatifu, amebeba certificate zote, yuko na makaratasi yote, amesomea driving, amesomea kazi mingi, kwa sababu hajui kile ambacho kitakamuokoa ni kitu gani. Hajui kile ambacho anakifanya kweli kitakuwa na manufaa maishani mwake. Wakristo wa leo, ukifungua masanduku yao wamejaa makaratasi. Alisomea upishi, alisomea makanika, alisomea kila kitu, kwa sababu hana uthibitisho wa kile ambacho anakifanya. Hana Roho Mtakatifu. Nimekwambia kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na uthibitisho wa kile ambacho anakifanya isipokuwa Roho wa Mungu awe anakaa ndani yake. Roho wa Mungu anapokaa ndani yako atakufungua macho ya kiroho na kujua kile ambacho kitakupata na kule ambako unaenda. Usipokuwa na Roho Mtakatifu huwezi kujua. Mbona unaoa ukiacha? Mbona unaoa unakuacha? Leo uko na yule, kesho uko na huyu, kesho kutwa uko na yule. Mbona ulimwacha yule wa kwanza? Mbona uliachana na bibi yako? Haujui thamani yake. Hakuna mtu ambaye anaweza kujua thamani ya mwanadamu mwenzake isipokuwa Roho Mtakatifu awe yuko ndani yake. Uliacha biashara ambayo ilikuwa itakubadilisha maisha. Uliacha mke ambaye alikuwa kupitia yeye anakuheshimisha. Mbona ulimwacha mke wako? Mke wako yuko wapi? Ile biashara yako iko wapi? Mbona uliacha? Uliacha kwa sababu hauna uthibitisho kwamba hiyo ndiyo itakayobadilisha maisha yako. Aliye na Roho Mtakatifu ndani yake, chochote anachokifanya lazima kitakuwa na mwelekeo, lazima kitakuwa na amani, kwa sababu Roho Mtakatifu humuonyesha mambo yanayokuja, humuonyesha kile kitakachotukia. Napo mwanadamu anapogundua kile ambacho kitatukia, moyo wake huwa na furaha, kwa sababu Mungu hutoa njia. Kwa hivyo usipokuwa na Roho Mtakatifu ni vigumu kujua kule ambako unaenda. Yusufu aliweza kuvumilia changamoto zote alizopitia kwa sababu alijua kule ambako anaenda. Yusufu angekuwa ajui kule ambako anaenda, hangeweza kuvumilia changamoto ambazo alipitia. Na hata pia wewe nawe utaweza kuvumilia ikiwa utajua kule ambako unaenda. Kwa hivyo hauwezi vumilia mateso, hauwezi vumilia changamoto ikiwa haujui kule ambako unaenda. Hata pia mimi unayeniona hapa leo, kama si Roho Mtakatifu kunijulisha kule ambako ninaenda, singeweza kuvumilia mpaka leo. Wenzangu wako mbali, wenzangu wameajiriwa kazi nzuri nzuri, ndugu zangu, lakini hivyo hivyo, kwa sababu Mungu alinionyesha, kwa sababu Mungu alinipatia picha ya unabii wa maisha yangu, basi nimevumilia mpaka leo hii ninaongea na wewe. Kama Mungu angenipatia unabii wa picha ya maisha yangu, singeweza kuvumilia kumtafuta. Lakini hivyo hivyo, njaa, shida, uhaba wa pesa, hivyo hivyo bado ninamtumikia kwa sababu ya unabii wa picha ya maisha yangu aliyonionyesha. Kwa hivyo hauwezi kujua kule ambako unaenda isipokuwa Roho wa Mungu awe anakaa ndani yako.
Yule uliye naye mvumilie. Yule uliye naye mvumilie. Hizo changamoto, huo udhaifu unaomuona nao, Mungu anataka usongee karibu ili aweze kulinda uhusiano ulio nao. Mungu anataka usongee karibu ili aweze kukulinda. Mbona unataka kumwacha? Mbona unataka kumwacha? Mbona unataka kuacha hiyo biashara? Hiyo biashara ndiyo itakayobadilisha maisha yako. Huyo mke aliye naye, huyo ndiye atakayefanya ujulikane mataifa yote. Mbona ulifukuza watoto wako? Mtoto wako mbona ulimfukuza? Mbona umekataa kumlipia karo? Nenda shule ukamlipie karo. Huyo ambaye unamwona ni kikwazo leo, huyo huyo ndiye atakayekufanya ufurahie kesho. Kwa hivyo usipokuwa na Roho Mtakatifu hauwezi kujua thamani ya mtu. Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, lazima ataweka amani ya kiroho. Lazima ataleta utukufu wa Mungu. Lazima atakufungua macho ya kiroho na uone kule ambako unaenda. Si nimekusaidia? Mimi nafikiri nimekusaidia. Kama si Roho Mtakatifu, mimi ningekuwa mbali. Kwa sababu nimetoka mbali sana. Nimetoka mbali. Ulimwengu ulikuwa umenimaliza. Lakini Mungu aliponipatia unabii wa picha ya maisha yangu, nilipata nguvu tena. Ijapokuwa sikuwa hata na shilingi. Lakini hivyo hivyo, kwa sababu ya Mungu alinionyesha kule ambako ninaenda, nikapata nguvu zaidi. Mimi nilikuwa nikiona mwanamke, najua hapa tosha. Kabla Mungu anifungue macho ya kiroho, chochote ambacho nilikuwa nakiona kilikuwa ni sawa machoni mwangu. Lakini Mungu aliponifungua macho ya kiroho, akanipatia hata bibi yangu ambaye ataweza kuifanya kazi ya Mungu. Bibi yangu niko naye. Bibi yangu niko naye mzuri sana. Mzuri sana. Anampenda Mungu sana. Anampenda Mungu sana. Kama si Roho Mtakatifu, ningeleta aibu kwa msalaba. Miaka 24. Kijana mimi wa miaka 24 ni vigumu sana. Lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu anaishi ndani yangu, nimeweza kuilinda huduma. Hivyo hivyo nimeweza kuilinda huduma. Na kuombea sana mwanangu. Na kuombea upokee huyu Roho Mtakatifu. Na kuombea uwe mtendaji wa neno ili Roho Mtakatifu umpokee, ili uweze kujua kule unakoenda. Bila hivyo utaendelea tu kumtumikia Mungu usiyemjua, kwa sababu usipompokea Roho Mtakatifu hauwezi kujua Mungu ambaye unamtumikia. Kwa hivyo wafuasi wangu, washirika wangu, upenda kuambia wawe watendaji wa neno ili waweze kumpokea Roho Mtakatifu. Bila hivyo itakuwa vigumu kujua unakoenda. Itakuwa vigumu. Mimi nafikiri nimekusaidia. Nafikiri nimekusaidia sana, mwanangu wa kiroho. Ingekuwa si utendaji wa neno, singeweza kumpokea Roho wa Mungu. Singeweza kujua siri takatifu za ufalme wa mbingu. Lakini kwa sababu yale machache niliyoyatenda kwa Mungu yamenifanya leo naweza kuongea habari za ufalme wa mbingu. Hata pia wewe nawe unaweza kuhubiri. Hata pia wewe nawe unaweza kumtumikia Mungu kwa njia za kiroho ikiwa utapata mwalimu wa kiroho. Nafikiri nimekusaidia. Nimekusaidia. Kwa hivyo bila Roho Mtakatifu hauwezi kumpendeza Mungu. Bila Roho Mtakatifu Hauwezi kuifanya kazi ya Mungu. Utaifanya kazi ya Mungu kivipi? Na yeye mwenyewe ni Roho. Lazima uongozwe na Roho ndio muweze kuongea. Usipoongozwa na Roho Mtakatifu hauwezi kuongea na yeye. Ni vigumu. Vigumu. Kwa hivyo nafikiri nimekusaidia. God bless you. Have a nice time. HARRISON G.